Yes, mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Nina machache leo ya kujiuliza na maswali matano ambayo najiuliza kuhusiana na hii ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo, na mpaka leo tarehe 20 tumepata taarifa kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa mtukufu Samia Suluhu Hassan akisema kwamba watu waliokufa mpaka sasa wamefikia idadi ya watu 20. Ni idadi kubwa kweli kweli. Yes. Na maswali yangu matano nayo, swali langu la kwanza ni kutoka kwenye maoni ya baadhi ya watu. Baada ya lile ya janga, tuliona comment nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikiwa na neno "pray for Kariakoo", tuombe kwa ajili ya Kariakoo. Nilikuwa najiuliza swali dogo tu dogo tu, na kwa nikawakwaza, lakini nitaomba mnisamehe. Tunayo hakika ni kweli hawa watu ambao walipata hili janga, watu waliofikia ndani ya hicho kifusi walikuwa ni watenda dhambi? Tunayo hakika kwamba hao watu walifikiwa na kifusi kwa sababu hawaombi? Na kama ni kweli ni wangapi tunatenda dhambi sisi ambao tujafikiwa na hicho kifusi? Ni kweli sisi ni malaika? Ni kweli sisi hatutendi dhambi? Ni kweli sisi hatumkosei Mungu? Yakawa ni swali ambalo linanisumbua kidogo. Lakini kana nasema vipi kama Mungu alitaka kuonyesha utukufu wake kwamba okay, nataka nionyeshe utukufu wangu kupitia ishu hii. Kama Mungu alihitaji kuonyesha utukufu kuhusiana na jambo hili lililotokea Kariakoo, ama la, kuna mmoja tu alilengwa, lakini yuko ndani ya lile eneo, lakini atakiwa kupigwa yote. Kwa sababu Kristo, kuna wakati kwenye Biblia alipotaka kuzaliwa Yesu Kristo alitakiwa kuzaliwa kwenye asili ya baba yake. Wakati wa kuzaliwa kwenye asili ya baba yake Mungu akampa wazo mfalme kwamba kila mtu, mfalme wa dunia, kwamba kila mtu arudi kwao wakahesabiwe sensa. Kwa hiyo kuna watu walazimika kwenda kwao ili kusudi Yesu Kristo akazaliwe kwao, na baada ya Yesu Kristo kufika kule akazaliwa, hakuna sensa iliyohesabika. Sisemi hivyo, simaanishi kwamba hawa kuna mtu alikuwa atagetiwa, lakini vile vile nikaona kuna mchungaji Mtalemwa naye anasema mwezi wa saba huko nadhani aliwahi kutabiri kwamba kuna naiona ajali Kariakoo. Watu wakasema alikuwa na maono ya hii ajali, lakini kama alikuwa na hii ajali, baada ya ile tabiri aliomba kwa ajili ya Kariakoo, alipray kwa ajili ya Kariakoo. Ukiangalia ile tabiri baada ya hapo na kabisa ni pray tu Kariakoo, kanisa zima linainuka na kuomba kwa ajili ya Kariakoo. Swali ni je, kama kweli maombi yanatusaidia kwenye ishu kama hizi, ni kwa nini hii hayakutusaidia? Tuendelee na swali la pili. Ninalo swali lingine la pili. Swali langu lingine ambalo najiuliza kuhusiana na Kariakoo ni nani aliyetoa kibali cha ujenzi wa ghorofa lile kufanyia marekebisho? Kwa sababu taarifa ya kwanza tuliyopokea kutoka kwa baadhi ya mashuhuda wanadai kwamba chini kulikuwa kuna ujenzi unaendelea, walichimba chini kwa ajili ya kutengeneza ujenzi wa pili. Swali langu nikawa najiuliza hivi, kweli kuna mtu alitoa hicho kibali? Na kama hakuna mtu aliyetoa kibali, kama Kariakoo tunawaona TRA wanaweza kumkamata mtu aliyebeba kitu ndani ya begi la mgongoni, wanahisi kuna hiki kitu na wanakamata kweli, wanadai kuona risiti. Ni kwa nini huyu hawa watu walifanya kazi zaidi ya masaa 17 wakichimba ndani ya jengo na mamlaka zinazotoa vibali zisione kwamba kuna tatizo linatokea ndani ya eneo hili zikazuia? Hili ni swali langu la pili. Na okay, tuseme zikazuia, hazikuzuia. Nimeona taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu akiamuru akamatwe mmiliki wa jengo atafute pote pale alipo. Lakini je, wanaotoa vibali vya haya majengo kujengwa wako wapi? Wanafanya nini? Wanawajibishwa vipi kwenye ishu za namna hii? Ni maswali machache ya kipuuzi sana ambayo najiuliza. Mtaninukuu tofauti huenda mara pengine, lakini nitaomba nisamehewe tu nikiwakwaza. Swali lingine ambalo najiuliza, hili ni swali la tatu kutoka kwenye kisa cha kuporomoka kwa hili ghorofa ya Kariakoo ni je, hii michango ambayo ileta taharuki, michango ya wakina Niffer.
Kina Niffer, kina Diva na wengine wengi ambao wamechangisha changisha hii mchango, tukaona wamekamatwa kina Niffer na nini. Ni kweli kisheria wametenda kosa, lakini mimi nilivyoona ile power walioonyesha mabinti, ningelikuwa naweza kuwashauri, ningelikuwa naweza kumshauri wenda Niffer aliyechangisha hela nyingi sana, kama kweli alichokiandika na alichochangisha, maana kwamba anayo power kubwa sana ambayo, oh my God, sio watu wote wanaweza kukubalika kwenye jamii kwamba wakati tunakuamini sisi tunakutumia hela utaiwakilisha kwetu. Sasa Niffer mimi natamani kama ataiona hii clip, kama ataiona, natamani aangalie sheria zinasemaje kuhusiana na kuandaa taasisi ambayo itahusika na majanga. Kuna taasisi za namna hiyo, mfano kuna taasisi ya Suleiman Kova, kamanda wa polisi mstaafu, huyo ana taasisi ya namna hiyo. Ninayo hakika baada ya kusajili taasisi atakuwa haombi hivi kwa sababu sheria zitamzuia, lakini ni rahisi kuandika endorsement, kuandika kama uwezeshaji na taasisi ikawezesha. Tunapata matatizo ya namna hii, ikawa rahisi na yeye kuweka mkono wake, kwa sababu kilichoko ndani ya moyo wake ni kuona anashiriki kusaidia pale ambapo jamii inapata matatizo. Na leo wakati naangalia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachiwa, nikaona ametoa Niffer family sijui nini, lakini naamini kwamba anatakiwa kuwa taasisi inayohusika na majanga halisi, yani kwamba okay, kwenye janga sisi tunadili na ile, na Niffer naamini anaweza kupata udhamini mkubwa, lakini akaisaidia sana taifa. Nimeona watu wengi na comment nyingi zikimchamba, zikimtukana, zikimkandia, lakini najiuliza kama kweli ameweza kufanya hizi hela zote, hizi comment zinazotoka hapa za kumtukana zinatoka wapi? Jibu jepesi tunalipata la kitoto sana ni kwamba chuki za kuona wai anaaminika, wai anaweza kushawishi, wai anaweza kukubalika. Nilimtazama Aristote, mzee wa vikao, hajaongea kama mwanaume. Kuna vitu mwanaume unaviona unaona okay, vipi kama angelikuwa dada yangu da amekamatwa hivi, hiyo kama alikuwa mtu. Lakini je, ni kweli mtu tunapomuita tapeli, mwizi, zulumati, ni kweli alikuwa na nia hiyo? Kwani tunahukumu nafsi ya mtu? Kwa hiyo tuseme siku tukaona, je, hii pesa zinawakilishwa wapi? Wakina Jamali Malinzi, wakina Diva Malinzi, yaani kuna vitu ambavyo mimi sishabiki kuona mtu akinyanyasika, akiteswa, akifungwa. Natamani tuone hili tatizo limetokea kweli, tutalibadilishaje kuona linakuwa na faida kwetu. Tunaenda kumaliza na swali la swali langu la tano leo lina kuhusiana na Kariakoo. Mimi najiuliza kuhusiana na tweet ambazo amekuwa akizitweet Profesa Anna Tibaijuka ambaye aliwahi kuwa na wadhifa wa waziri wa ujenzi. Mara nyingi amekuwa akilalamikia ka Jangwani, pale Jangwani ilipojengwa makao makuu ya UDART, lakini pia akilalamikia baadhi ya ujenzi mwingi unaoendelea ndani ya taifa hili. Sikuwahi kuona akijibiwa, sikuwahi kuona akionywa. Swali langu linalojiuliza, kama anachokiongea anapotosha umma, kama Mheshimiwa Anna Tibaijuka profesa anachokiongea anapotosha umma, ni kwa nini aitwi kuhojiwa? Na kama anachokiongea ni sahihi, ni kwa nini akifanyiwi kazi? Kwa sababu Profesa Anna Tibaijuka ni profesa mwenye PhD za kutosha tu, mwenye maelimu ya kutosha tu, lakini amekuwa mbunge, amekuwa waziri mpaka anastaafu. Nakumbuka miongoni mwa watu waliokuwa wabunge wakasema sisi tunaacha kuendelea kugombea ni pamoja na yeye, maana kwamba ni mtu ambaye amestaafu siasa akiwa ameamua kupumzika bila kutimuliwa na wananchi, kwa kama hatukupi kura, anasema sitaki tena kura zenu. Sasa swali langu nalojiuliza, kama anapotosha umma, ni kwa nini aitwi na akahojiwa? Lakini kama pointi zake ni za msingi, ni kwa nini hatuzifanyii kazi? Ukiangalia Kariakoo, sisi tunaenda Kariakoo, kuna namna unakuta jengo lilijengwa moja, lakini limeunganishwa na la tatu na la pili na la tatu na la nne na la tano, mpaka unajiuliza hivi vivuko kutoka hapa kwenda hapa Ni kweli kuna injinia alihusika, yani hii ilikuwa kwenye mchoro? Ni kweli hii ngazi iliwekwa hapa inaweza kubeba uzito huu wa watu? Na lakini vile vile ukiangalia kwamba Kariakoo, kinachonishangaza tu kwa upuuzi wangu, na ili mnisamehe watu wa Kariakoo, unakuta nyumba imejengwa chini ndo maduka, juu ndo kuna godown, ndo kuna store. Yaani maana kwamba chini ndo kuna mzigo mdogo sana, alafu juu kuna mzigo mkubwa sana. Swali nalojiuliza ni kweli wanapoenda kuomba vibali na wanapojenga juu panaimarika sawasawa na kubeba ule mzigo utakaokuwa juu, na chini panaimarika kuhusiana na kubeba mzigo ulioko juu ili pasishuke? Sababu mzigo ukiwa chini, navyokielewa mimi kwa ujinga wangu ni kwamba mzigo ukiwa chini hauna sababu ya kushuka, lakini ukiwa juu utahitaji kushuka. Swali langu ni je, usanifu wa majengo unaofanyika unazingatia kwamba juu tutakuwa na store au store zinakuja kaa juu baada ya ujenzi? Ni maswali machache najiuliza. Leo mwenye majibu naomba aache hapo kwenye comment, sio kwa baya, ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na Tanzania iliyo bora. Asante na wakati mwingine, naitwa Kabwiga. Subscribe, like, comment kisha share. Oh yes, like.